Mlai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Josephat Kimaro. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Josephat Kimaro, ninatokea Temeke pia, lakini ikiwa ni ndugu wa ndugu yetu Mlai pamoja na Soka. Kiukweli tangu walipokamatwa ndugu zetu, tumekuwa tukijaribu kufanya jitihada na kuzunguka vituo vya polisi mbalimbali, lakini isivyo bahati hatujafanikiwa kuwapata mpaka sasa. Na kama maelezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe aliyoyatoa kuhusiana na namna walivyoitwa na jinsi ilivyotumika kuwaita, kuwavuta karibu ili kuwateka, ndivyo maelezo hata sisi tuliyopata kule kwenye mitaa yake. Tukiwa kama ndugu zake tumeumizwa na hilo, kwa sababu sisi wengine pia nikiwa ni mwenyekiti wa kata Chadema kata ya Keko, mimi huwa nafanya siasa kama sehemu ya familia tu, na nimeona kwamba imegeuka kuwa ni wadui. Sasa ndugu zangu, kwa namna hii ni heri serikali ingetuambia kwamba hakuna vyama vingine vya siasa kuwepo kwenye majukumu yake, bali visiwepo kabisa, ibaki kama ni chama kimoja, ibaki chama kimoja, au serikali ibaki yenyewe kama yenyewe, kuliko tuwe na mfumo wa vyama vingi. Lakini mnapofanya majukumu yenu ya kisiasa, mnafanya kama digidigi, mnafanya kama wakimbizi wa nchi nyingine jirani tunaotaka kuja kupora ardhi za Tanzania. Hili jambo limetuumiza na bado tunaendelea kulaani hichi kitendo. Na mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu pia ni mchungaji, nilalaani hichi kitendo cha kuwafanyia hawa vijana wetu namna hii, na si hawa tu, na hata wengine waliopita wamefanyiwa vitendo kama hivyo. Lakini tunatangaza nchi yetu ni nchi ya amani, lakini amani hii iko wapi? Inayoacha kudili na wahalifu na majambazi na dili na vijana ambao wanazungumzia demokrasia. Kiukweli yametuumiza, yametuumiza. Na hata sasa ninaongea tu ni ule uvumilivu wa kiume, kwa sababu Jacob Mlai ni mdogo wangu, ni rafiki yangu na ni katibu wangu pia wa kata. Kwa hiyo nina maumivu makubwa, ninaumia sana. Lakini kwa sababu ya ule moyo wa kiume unaamua tu kusema, kujipiga moyo konde, unaamua kunyamaza tu. Lakini ukweli haya mambo yana mwisho wake. Wanaweza wakasema kwamba wanazuia machafuko ndani ya taifa, lakini kikawa chanzo cha machafuko ndani ya taifa ni wao wenyewe kama serikali. Niombe mama yetu Samia Suluhu Hassan na wengine wanaohusika na hizo taasisi wafanye vyovyote watakavyofanya, wawaachilie hao vijana wetu waendelee na maisha yao. Lakini kama tunafanya makosa kwenye, nadhani mheshimiwa hapa alizungumza akasema sisi sio malaika, ni binadamu, tunaweza tukakosea. Si kosea ni Mungu peke yake. Sisi sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na tunatenda dhambi. Lakini kama makosa yapo, tuchukuliwe tupelekwe kwenye vyombo vya sheria na si kututeka kama majambazi au hata majambazi wenyewe hatekwi, wanakamatwa. Wasitufanyie kama ni simba na swala porini. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru kwa nafasi hii. Asante.
Kwa majina naitwa Laifa Alfani, ni mke wa Frank Mbise aliyepotea siku ya Jumamosi. Alinitumia meseji akiwa anatoka, kwa ametumiwa meseji na bosi wake waende Chang'ombe polisi kwa swala la upelelezi wa pikipiki ambayo yeye ndo alikuwa dereva aliyekaibiwa. Baada ya kutoka hapo, ilipofika saa 1 usiku kila nikimpigia simu akawa hapatikani. Nikajaribu kuwatafuta shemeji zangu nao wakaniambia na sisi tunampigia simu hapatikani. Wakawa wanafanya process ya kumtafuta, wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukaamkia wenyewe kumtafuta, kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa, niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidie, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba nisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba nisaidie
Asma Mohamed Khalfani.
Katikati ya podium hapo.
Naitwa Asma Mohamed Khalfani, ni mkazi wa Mbagala Sakuilulu. Mume wangu amepotea tangu tarehe 9 mwezi wa 4 saa 1:30 usiku. Mume wangu ameniachia watoto 4. Sina kazi ya aina yoyote. Ni mfanya biashara tu mdogo mdogo, ambazo biashara zenyewe mnazijua, changamoto ninazozipitia. Mwanangu yupo darasa la 7, kila siku ni mitihani. Mimi hela hiyo nitaitoa wapi? Na mwalimu ukimwambia haelewi, anakwambia kila siku anataka hela. Mwanangu mwingine upo form 1, mwingine upo darasa la 3, mwingine upo nursery. Mimi nansomeshaje? Sina msaada wote kutoka kwa shemegi zangu. Mwisho wa mwisho wameniambia mimi kama nichukue nini watoto niende nao Pemba. Mimi sina msaada wote, naombeni mliosimama wote, mnaomba mnisaidie. Viongozi wote, tunapata shida sisi sana wanawake, tunaachiwa watoto alafu hakuna msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie jamani, ziki tunazozipata tunazijua sie wenyewe na watoto. Watoto hawa mnasema taifa la kesho, lakini hivi taifa hili litakuwa vipi kama baba zao wameshachukuliwa? Hii dhuluma inayofanyika, anadhulumiwa mtoto mdogo ambaye hana hatia, anaishishije na tunaishishije? Na mimi mwenyewe naishishije? Au mnataka sisi wanaume wote ndo wanachukuliwa, sisi wanawake tunabakia mitaani, ndo tutaoana sie kwa sie au vipi? Kwa hiyo naombeni mnisaidie kama ndosimama hapa na watoto wangu kuwaokoa watoto wangu. Asanteni sana.
Mumeo wewe aliondokaje nyumbani yani? Hebu tuambie
Mume wangu anaitwa Yusuf Dudu Mdoe.
aliondokaje nyumbani?
Alikuja kuchukuliwa mida ya saa 1:30.
Alikuwaga anasema anaenda wapi? Anachukuliwa na nani?
Mimi nilikuwa ndani mwanangu walikuwepo uwani tu hapa, wamegonga, baba yenu yupo. Mume wangu kavaa singlendi, kavaa shati, alikuwa na singlendi, kavaa shati akatoka nje, ndio hatujaonana tena mpaka leo hii. Na wala simjuli, nimefuatilia polisi lakini sijapata chochote, sijapata taarifa yoyote niliyoipata.
Ana historia kuwa pengine na ugomvi na watu fulani, ashakwambia labda na
Ana, yani hana hata kidogo. Yes.